Waqfa ya pili, kisito cha pili. Fi bayani manhaji ahli sunnati wal jamaa fima shajara baina as-sahabati al-kiram ridwanullahi alayhim ajma'in. Na waqfa huu ni muhimu sana ueleweke. Hapa ndipo wengi katika watu wameteleza, bali mpaka wengine katika wanaojinasibisha na sunna pia wameteleza katika hili, kama utakavyoona ikhwan maqutbi wakamtetea Sayyid Qutb kwa kila njia. Kuna mmoja subhanallah, ujue kuwa kusoma vitabu peke yake haitoshelezi mtu kuwa ameongoka. Kuna kijana mmoja, nimemsahau jina, Msaudi, ajulikana maarufu sana, kijana Msaudi, ajua vitabu ajabu sana. Yani akitajiwa kitabu akwambia hiki kimeandikwa na fulani na nini kina nini ndani. Wale watu wana ilmu ya vitabu na tabaa gani iliyo bora kabisa. Meona mmoja azungumza, aulizwa kuhusu vitabu vya Sayyid Qutb. Sijaona mtu atetea kama hivi, sijaona. Yani yuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea. Sasa na yule muulizaji, wajua wale watu wa habari habari wachokoraji wale, ambia haya, mimi nitakusomea maneno ya Sayyid Qutb, asema kadha wa kadha wa kadha, wewe wasemaje kuhusu maneno haya? Sasa hapa atatoka vipi? Akamwambia la, hadha la'allahu taraja anhu, la'allahu taraja, la'allahu taba, la'allahu likuweko. Sema uongo wewe. Idha qalat hadhami fasaddiquha fa inna alqawla ma qalat hadhami, hakuna kauli nyingine, ni hii tu. Lazima Sayyid Qutb hajakosea, hana adabu juu ya masahaba wa Mtume sallam, amewakosea adabu sana, mpaka kusema baadhi ya masahaba wana nifaq. Na haya ameyaweka wazi al-Allama Rabi'u al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala wa atala umrahu ala at-ta'a. Nenda katika, wacha taasub, madakhila madakhila, sisi tunataka kitu sahali, tufanyie usahali. Vile unavyomchukia wewe Sheikh Rabi', wewe hizbi ama mubtadi', kama ni qutbi kama ni ikhwani, twaomba khidma moja tu. Manake nyinyi hutunyoshea vidole vijana wa kisalafi mkasema wale kazi yao kutembea nyuma ya Rabi' al-Madkhali tu, hawaelewi chochote. Tufanyieni khidma, chukueni Adwa'un Islamiyya ala aqidati Sayyid Qutb wa fikrihi Sheikh Rabi', mumthibitishie uongo. Kuna mahali amesema amemsingizia Sayyid Qutb ni uongo, sehemu moja, si mbili, moja peke yake tutoleeni, sehemu moja peke yake. Lakini hiyo imejibiwa, ameandikiwa Risalatu Dhahabia na Sheikh Bakar Abu Zaid. Atakusaidia pia. Changanya baina ya Adwa'un Islamiyya na hiyo risala unayoita Dhahabia, weke katikati, kisha uifunike na Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqq wal-Batil, hiwar ma'a Sheikh Bakar Abu Zaid. Unganishe vitabu vitatu, nenda kasome, kisha njoo tukosolee. Usizungumze maneno ya kuwa fulani anasema fulani anasema. Kaa chini soma, kisha useme hapa amekosea. Sheikh Rabi' hafidhahu Allah Ta'ala asema kumwambia mmoja katika wanafunzi wake yule, nimsahau Sheikh yuko Kuwait, toa khutba dakika 10 12 hivi, mufida jiddan, salafi Al-Dhafiri, Al-Dhafiri ma Al-Dhufairi, Allahu an Dhafiri nafikiri tu. Almuhim yueleza hili jambo Sheikh Rabi' amueleza. Kuna siku walikuja watu 15 hivi takriban kutoka Al-Qasim, mji wa Sheikh Ibn Uthaymeen, wakaja ziara kwa Sheikh Rabi'. Asema wale vijana wakaniambia, tuliazimia kukufanyia sote sisi raddi wewe vile ulivyomzungumza Sayyid Qutb, tukachukua vitabu vyako ulivyoandika kuhusu Sayyid Qutb, kwa sababu tumeambiwa na watu kuwa wewe wakatakata maneno. Na hivi ndio wanavyozungumza watu wa bid'a. Hata wa maikhwani huku kwetu hao, maikhwani huku kwetu, maikhwani golo hao, hawa pia hivyo hivyo tu. Hao wachukua tu maneno wakibeba tu. Hata huku hivyo hivyo tu, makutubi yao walio humu hivyo hivyo tu, wao wabeba tu.
Tumeambiwa wakatakata yale maneno ili yaende katika maana unaotaka wewe, kisha wamrudi. Asema wakamwambia wale vijana, wallahi tumefungua kitabu baada ya kitabu, hujamkosoa kwa kumsingizia Sayyid Qutb hata kidogo, mpaka koma pia tumeiona katika kitabu chake, na wewe umeweka koma, wala ukukata wala kupunguza maneno yake. Sasa hao waliofanya hivi ni wasomi, wamekuja pale akamwambia, twaomba utusamee, tulikuwa na maneno machafu sana dhidi yako, lakini tulivyoangalia tukajua ule ukweli. Hili suala fi bayani manhaji ahli sunnati wal jamaa fima shajara baina as-sahabati al-kiram ridwanullahi alayhim ajma'in ni suala muhimu sana, msimamo wa ahli sunnati wal jamaa katika yaliyojiri baina ya masahaba.